Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. فإنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أنه بلغ الرسالة من ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهج الملة وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم لينالوا رضا الله عز وجل. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل كما أوصي نفسي على ذلك. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sala na amani, na vivyo hivyo sikuwasahau masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hutuba yetu itakuwa na unwani ifuatayo: ahamiyatu almuwatina fi lislam fi lamni walistiqrar. Hutuba yetu kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezea ulazima au umuhimu wa mwananchi katika nchi yake, na vivyo hivyo katika hutuba hii tutaelezea utulivu na usalama. Ndugu Waislamu, sisi tuko katika nchi inayoitwa Tanzania. Hebu ifanye Tanzania iwe bora kuliko jicho lako. Uwe mzalendo wa nchi yako, uipende nchi yako. Si wewe wa kwanza au mimi wa kwanza katika kuipenda nchi au kuwa mzalendo wa nchi. Kutaka utulivu, kutaka salama na kutaka amani. Wote tumepitia shule za msingi, sekondari zile, kuna waliopita sekondari mpaka vyuo vikuu. Kuna wimbo mmoja ambao ukiimba watu wote hunyenyekea na kudhalilika kweli kweli, lakini ule wimbo ukiuangalia, mashallah, unaenda kitauhidi kikweli kweli. Unaanza, Mungu ibariki Tanzania. Naona kaa kabisa redi. Subhanallah, kwa nini ukae redi kwa wimbo? Aloanza kutajwa pale ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu inakuja wabariki viongozi wake. Subhanallah. Angalia maneno mawili haya jinsi yalivyo, alafu iangalie Tanzania na leo ilivyo. Mtanzania amesahau maskini, kama kule alikuwa akiimba hivyo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki viongozi wake. Wala haina shirki kwamba tupite kwa fulani Mungu akubali dua, la. Sasa angalia Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, baba wa tauhidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaripoti, anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 100 takriban 30 na Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min athamarat, warzuq ahlahu min athamarat. Hakuomba chakula, kwanza alichokitanguliza ni salama na amani, ndio alichokiomba. Amweleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakumbushwa ambalo teremshiwa Qur'ani kwamba kumbuka ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati aliposema Nabii Ibrahim, Rabbi ij'al hadha balada amina, Mola wangu, Mola wa haki, jalia mji huu. Ni baada ya kujenga Kaaba imemalizika, watu hawezi kufanya kitu mpaka ule mji wa salama wa amani. Kaambia Rabbi ij'al hadha baladan aminan, ikaja kinakra. Anaelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini aleta kinakra na ni mji. Kuna miji mingine iko pembeni, kuna miji mingine iko mbali. Iwe na salama, iwe na amani. Alafu si hivyo, waruzuku ahlahu min athamarat, uwape watu wa chakula, uwape watu wa ule mji, ile miji chakula. Kwani asiombe chakula? Akaanza amani, utakula wapi kama hakuna amani wala salama? Hiyo soko utaitoa wapi? Katika aya nyingine katika suratu Al-Ibrahim aya ya 55, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha hivyo kwamba wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada, ikawa na nakra alifu na lam. Hii nyingine haina alifu na lam, ni utaratibu wa watu wenye kujua lugha, ambaye aliposema Ibrahima kwamba anasemaje Ibrahima, rabbi ij'al, dua namuomba Allah, ameinua mikono, jalia mji huu wa Maka uwe mji wa amani, uwe mji wa salama. Si hivyo tu kwamba ni mji wa salama, akaambia kwamba wajenubuni wa bania anabudha al-asnam, huwezi kuabudu kama hakuna amani wala hakuna salama. Ijumaa ile, Ijumaa ibada iliyokuwa kubwa ambayo imesifiwa, watu walitangaziwa hakuna Ijumaa. Siku ya Ijumaa ipo na swala ya Ijumaa ipo, lakini swala yenyewe utekelezaji wa swala kuiswali haikuswaliwa. Kilichokosekana ni msikiti, kilichokosekana ni kapeti, kilichokosekana ni imam, kilichokosekana ni muadhin, au ni vipaza sauti au ni nini. Fafakiri inta ya akhi, ewe ndugu yangu fikiri kilichokosekana ni kipi? Al-amna wa salama, amani na salama ndio kilichokosekana, wala sio kitu kingine. Ndio asema kwamba alianza yule kwamba aweze kupata salama apate amani, halafu akaambia wajenubuni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathira minan nas, uniepushe mimi baada ya kuomba salama.
Baada ya kuomba amani, Nabii Ibrahim anaomba ndo ije sasa nini ibada, uniepushe mimi na wanangu tusiabudu masanamu. Kilichotangulia ni salama, ni amani, ndicho alichokiomba. Kule kwenye 37 akaja Mwenyezi Mungu akasema kwamba waj'al afidata minan nasi tahawi ilaihim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Warzuqhum min athamarat waj'al afida, jalia nyoyo za watu ziwe ni zenye kuwapenda watu wake. Kawaweka katika jangwa, hakuna kitu, lakini ndiye anaomba chakula, anaambia kwamba sasa uwape chakula, wakila watakushukuru. Ni mangapi tulizo nazo hatumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekosea. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mtanzania, jitahidi sana uipende nchi yako zaidi ya kupenda jicho lako. Jicho likiugua hakuna salama, huna pa kulipeleka. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika sunna alipenda mji wa Maka sana, na alipotolewa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, wallahi innaki la ahabba biladi min biladi llahi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni ma akhrajtu minki. Maneno ya kiongozi wetu Mtume Muhammad aliokuwa mzalendo wa nchi yake, katulia na masahaba, anamwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wewe mji wa Maka ni miongoni mwa miji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopendezesha sana kwangu mimi. Laiti kama watu wako wale washirikina wasingenitoa, wallahi nisingetoka. Jinsi alivyopenda mji wa Maka, kwa sababu ni mji ambao uliokuwa na kitu kinaitwa kwamba masqati ras, kitovu chake kilikuwa pale. Leo Mtanzania anashindwa kuielewa neema ya Allah aliyopewa katika nchi yake. Mtanzania anashindwa. Ukiyasema haya unapiga kampeni. Ukifanya hivyo, yote yale ni kwa sababu ya jahali ya ujinga, kutokuelewa. Usalama tuliokuwa nao waweza kuwa ni kielelezo kwa kila mmoja aliyoko katika msikiti. Kama ukiacha kuswali Ijumaa, uambiwe kwamba usiswali Ijumaa, usalama hakuna, na ukaacha, unataraji kitu gani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man asbaha minkum aminan muafa fi sirbihi, yule ambaye atakaye amka kapambazukiwa hali ya kuwa aminan, ni mwenye kuaminika, ana usalama wa kutosha, yuko safi, mali iko safi, watoto safi, nyumba safi, kila kitu kiko safi. Muafa fi jasadi, kiwiliwili chake kiko safi, hata kama na ugonjwa wa sukari lakini ana amani, hata kama na ugonjwa wa ukimwi lakini ana amani, hata kama kosa ataenda hospitali atameza dawa. Hebu siku 5 weka nyuma siku 5. Hospitali ilikuwa wakati ule inaonekana chungu, huna mtu hana pa kupita. Hii yote sababu ya watu waharibifu. Aminan fi badanihi, ni mwaminifu, kasalimika sawa sawa. Muafa fi badanihi, kiwili chake kimekuwa sawa, hana tabu, hana thika. Kama na gari anapiga tu simu, eba vipi huko, gari nakuja, yeye imefika Kitonga, nyingine toka wapi, inatoka kule, safi tu. Leo Watanzania tunakuwa na roho mbaya mbaya. Unamwambia mtu uende uunguze kituo cha mtu cha mafuta, Na Mtanzania anakwenda kuunguza. Angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yashurun. Waharibifu wakati wote ukiwaambia kwamba tengeneze, mnaharibu, wanasema si ndio wenye kufanya vizuri, sisi ndio tunayefanya vizuri. Serikali iliyopo sio nzuri, si tukiingia ndio tutatengeneza tuwe vizuri. Wewe una njaa kama mamba, utaenda kutengeneza au kuiba? Unaenda kuiba, huendi kutengeneza. Lakini hilo ndio Mungu asema, wa idha qila lahum, atakapoambiwa la tufsidu, msifanye uharibifu fil ardhi, katika ardhi. Sasa uharibifu Waislamu, si mimi wa kukuelezeni uharibifu, mmeuona, tumeuona uharibifu. Barabara imetengenezwa kwa ile hela ambayo wewe unayetuma kwa mama kule inakatwa, senti kidogo inakatwa, umeme unakatwa, ndio imetengeneza barabara. Anakuja mtu mmoja anaweka tairi pale, anaharibu. Anakuja mtu mmoja anachoma vituo vya mafuta. Angalieni ujahili kama huu. Mwanangu mmoja yuko kwenye kituo cha mafuta pale katikati, anaendewa na watu, anaambia tupe funguo sisi tuchukue mafuta tukachome kituo cha Asasi. Subhanallah. Na mwingine alitangulia kule nyuma akatueleza tusinunue kitu chochote kile kwa Asasi, tusinunue, yawe maziwa tusinywe, yawe ni ili bora tuwe tunakunywa ule ulanzi unaopanda pale. Angalieni Muislamu leo anashabikia hilo. Muislamu anakuuliza pembeni, lakini wewe ulishaona mwanamke anatawala? Kwana anasalisha ni imamu, hakuwa kusalisha msikitini. Mambo ya kijamii hayo ya utawaliana ni mambo ya kijamii. Lakini kama ni msikiti, anambia msikitini ni wanaume tu, vitu vya ovyo tu. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, wa idha qila lahum, pinde wakielezwa wale watu wale, la tufsidu fil ardi, msifanye uharibifu katika ardhi, qalu, husema wao, innama nahnu muslihun, sisi ni wenye kutengeneza. Ala, eleweni kwamba innahum humul mufsiduna, hao ni waharibifu. Walakin la yashurun, sio la yaalamuna, la yashurun. Maana yake ile al-ishiar ni kuhisi hata katika mwili wako kwamba hiki kitu ni kibaya. Kuelewa ni kitu kinatumiwa na akili, lakini ishara ni kitu ambacho hata kwa kufikiri tuambie hiki kitu ni kibaya, hiki kitu ni kibaya. Tafuta utapata, lakini Mungu mpaka akupe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hodari wa kuweza kuipenda nchi yake mpaka kayasema yale maneno, na kaja katuliwaza kwamba ndugu zanguni, afya ndo kitu muhimu kuliko kitu chochote. Wewe ukipata asubuhi umepambazukiwa, watoto wako sawa, mke yuko sawa, mali iko sawa, nyumba yako iko sawa, kila kitu unacho kiko sawa, na kiwiliwili chako mashallah kimetulia. Una sukari lakini mashallah, hata mdaki sawa, mashallah, nimeshameza dawa. Siku zile tano kulikuwa hakuna dawa ya kumeza kwa kuwa hakuna kwenda hospitali. Jambo lile linatuletea ibra, mafundisho, mazingatio, yale mafundisho, mazingatio. Alafu Mtume sallallahu alaihi kumalizia ile hadithi akatuambia, indahu qut yaumihi, ana chakula cha siku ile. Sisi Waislamu urafiki wetu ni wa kudumu. Wanasiasa ndio husema sisi wanasiasa hatuna urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu. Mnaishi vipi sasa? Yaani leo watadanganyana. Sasa yale wasilete kwenye Tanzania. Hii Tanzania inaishi na watu waaminifu wa kweli. Wa kweli. Umeamka mashallah, kiwiliwili chako safi, una chakula ambacho ni cha kukutosha kunako siku ile. Na siku ile ilikuwa hakuna. Unaenda sokoni unaambiwa hapa, unaambia saa 5 waende kwa hiyo walala saa 5.
Hata kuku hawalali saa 5 mchana bwana, lakini tuambia saa 5 mwende mlale. Kilichokosekana ni nini? Usalama, ambao wewe unauliza kwamba sasa unajua wewe maharibifu. Aloharibu wewe unachukua jiwe, shekhe, wewe unachukua jiwe unaenda kumpiga mtu anakaa. Hii ni akili, sio akili. Kwa hiyo ana chakula cha kumtosha, amekaa sawa. Mtume asafa kanama hisati lahu dunia, nikani kwamba dunia yote imemkusanyikia. Washukuru neema hiyo ya afya. Katika masala ya uchaguzi, kwa kumaliza hotuba yangu, vovote ilivyo na ilivyo, katika ile katiba inayogombewa kwamba iandikwe ile, hakuna mahala ambapo andikwa kwamba mwanamke asitawale. Mwanamke asitawale, haipo hiyo katiba popote pale. Huwezi kukuta kwamba itakuwa katiba ya ubaguzi ikisema mwanamke asitawale, itakuwa ni ya ubaguzi. Ila ukisema katika Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke haruhusiwi kusalisha, hiyo ni sahihi. Lakini si swala la kutawala kwamba mwanamke haruhusiwi mpaka unaulizwa, we unaonaje, ninyi Waislamu mnasemaje hivi mwanamke anaruhusiwa kutawala? Lakini juzi naye aliyopita kule na kanisani, pale kanisani kuna mama kafunga kitu, ndo mkubwa pale wa kanisa, ameliweka dogogo hapa, ndio kiongozi anaongoza kanisa, ndio imamu. Ila tu yule tu kwa sababu atakuwa anaitwa jina lile isiyokuwa la nani la nani. Basi Waislamu tusiende huko, twende kule ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupangia kupata amani na salama ya nchi yetu, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoipenda Maka na mpaka kamwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inastahili Muislamu uipende nchi yako, ndio inastahili uipende Tanzania zaidi ya kuipenda. Wangapi ambao kupenda nchi zao leo wanaishi kuliko nyoka? Unajua nyoka akiteremka ndani ya shimo, akiteremka tu ndani ya shimo, kumuua ni rahisi. Nao kuna wengine hivyo, nchi zao zimezungukwa, hawezi kwenda nchi ya pili wala ya tatu. Tanzania isiwe hivyo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa kheri na salama katika nchi yetu ya Tanzania inshallah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dhanbi wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba wa idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu fa in kana khaira famdi wa in kana sharra fantahi. Utakapotaka kulifanya jambo, kwanza angalia mwisho wake, angalia mwisho wake. Likiwa lile jambo ni la kheri lifanye, kama ni la shari liache. Huwezi kwenda kuunguza kituo ambacho kimejengwa na serikali halafu bado unadai waliokufa ni wangapi? Una akili hivi? Waliokufa ni wangapi? Wewe uliandaa wangapi kwenda kufanya fujo? Mbona hili jibu wanasiasa hawajibu hawa? Ni wangapi? Wewe ulioandaa kwenda kuharibu Tanzania ni wangapi? Waislamu tusiwe na miono hii, hapana. Hii ni miono kabisa mibovu, na haiwezekani wala haieleweki kwa taifa yoyote, taifa lolote lile taifa, ukaambia kwamba nataka nimtoe rais, atakayekuja ndio atakuwa mzuri. Aslan abadan, hakuna. Mna khibra katika yale yaliyopita kule Malibia, mna khibra na Iraq, miji ambayo iliyojengwa, lakini leo iko wapi? Lakini vitu vitatu watu nadhani tumeshindwa kuvitumia. Kumalizia kabisa kwamba vitu vitatu bado tumeshindwa kuvitumia. Lakini angalia, je, kule mwisho ni sawa? Unapoenda kukiunguza kituo cha mtu cha mafuta, unaenda kumuunguzia duka, unaenda kuiba duka lake. Haya mazuri. Mtu mwenye akili anayetegemea ataitawala Tanzania anauliza waliokufa ni wangapi?
Walikuwa wanaenda wapi? Kuvua dagaa kule Kigoma? Walikuwa wanaenda wapi? Kutengeneza, kuoa, tuwashindikize kwenye ndoa, eh? Kwa sababu mtu kama naharibu kweli itakuwa hivyo. Angalieni Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona jambo baya halifai, linaenda utaratibu, sio utaratibu, liondoe kwa mkono wako. Si ndo hadithi Mtume kasema, au hatuisomi? Kwa hiyo mambo matatu. Kwanza, moja, kutumia moyo, fikra, moyo. Kitu cha tatu kutumia macho. Kitu cha pili kutumia macho. Kitu cha mwisho kutumia masikio ya kusikia. Hivi vitu vitatu mtu kiwa navyo wala upati tabu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kalan'am bal hum adallu ulaika wa ulaika humul ghafilun. Mambo matatu. Majini, binadamu wameumbiwa jahannam, moto wa jahannam, kwa sababu wamepewa moyo, lakini kwa ule moyo hawaelewi. Wana macho, yale macho hawaoni. Ungeona we usivunje kile kituo, usiende kuiba, usiende kudhulumu, kunyang'anya. Ungeona macho yangekupeleka tu. Na vile vile ungesikia kwamba huko waliofanya maneno kama haya adhabu yao ilikuwa hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika kalan'am, wale ni kama wanyama. Lakini Mungu kavua akamwambia, mnyama ni bora. Wanyama mnyama, kwa sababu mnyama ukimpeleka tu kwenye shamba atakula, afikiri ana fikra ya pili. Fungua mbuzi anakwenda pakula tu, hata ukimpa samaki atakula, ukamwambia ni halali. Akizaliwa leo basi yule mama ndo mke, mke ndo mtoto, hivyo. Lakini mwanadamu si hivyo. Sasa hawa wenzetu kuna wengine wamefikia zaidi ya hapo, kama Mungu alivyosema, hawa wamepotea. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa ardi an arba'ati al-khulafai hum a'immatul Islam alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati ashabi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salah.